Ujambo?
Shikamoo.
Maraba.
Kaka. Hivi kaka, hii hali unaifurahia eh? Unaelewa hali inayoendelea hapa nyumbani kila siku maungaunga?
Sasa Kalunde, ni kitu gani ambacho cha ajabu hapa ambacho wewe umekiona ni cha kustaajabisha?
Hata kama hujui kusoma picha lazima uwe unaiona. Leo umemwaga unga, kesho umemwaga unga, kesho kutwa umemwaga unga. Yaani maisha yetu sisi yamekuwa mabaya mabaya mabaya. Kwani una shida gani kaka?
Sasa huo unga wewe leo hii ndio umekuwa kukutisha? Mbona kuna wakati mwingine unanipigia simu, kaka, njoo unga huku umeisha, njoo na unga huku tupike ugali, tunapika ugali tunakula. Sasa leo umekuta umemwaga mwaga tu kidogo unaanza kustuka. Kinachokuogopesha wewe ni kitu gani?
Kaka, unga tunatumia kwa ajili ya kula na sio kumwaga mwaga chini. Na kingine nimechoshwa na hii nyumba. Sawa eh? Nimechoka hata kuishi hapa kwa sababu unanitisha na sipendi haya mambo yako unayofanya.
Kalunde, naona sasa hivi na wewe kwa sababu unaenda dukani unanunua kiwembe kama mimi, sasa hivi unataka kunipanda panda kichwani, si ndio? Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Kichwa changu kimeshachoka na vikao kila kukicha. Alafu mimi sipendani kubishana na mtu ambaye namuweza. We ni mdogo wangu, tumbo moja. Lakini unakoelekea utawafata hao ambao sasa hivi unawakumbuka. Kunguni wewe.
Mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Wewe angalia jinsi gani utafanya lakini unga hapa ndani upotee.
Kalunde. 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 Endelea. Endelea, alafu uone ni kitu gani ambacho kitakukuta wewe. Wewe. Si umechoka kula ugali? Si umechoka kula ugali?
Kaka panga, unaniogopesha bwana.
Mende.
Wewe mtu usiambie ukweli. Leo unga, kesho unga, umetapakaa kote hapa kote kote kote. Sijui ndo tabia gani? Mimi sipendi hata kidogo. Ha.
Ah. Mwashemeji. Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam. Kwema.
Akheri, yani umepotea kabisa. Tangu alivyofariki mdogo wako Zuhura, ukatuachia mji moja kwa moja mpaka leo hii tena ndo nakutia machoni. Yaani mji umekuteka kabisa.
Nini?
Dar es Salaam kuzuri. Karibu.
Mwadadu, wewe ulikuwa shemeji yangu zamani na sio sasa hivi. Nakupa siku 3. Namhitaji Zuhura arudi. Na si vinginevyo.
Matutu. Hivi una akili sawa sawa? Wewe hapo ulipo una akili timamu kweli? Mbona unajaribu kunimezesha kaa la moto ili hali unajua ni jambo ambalo haliwezekani ndugu yangu. Nimrejeshe Zuhura ili hali ameshakufa mpaka 40 watu wameshafanya. Tumesahau kabisa. Yaani mimi kukuona wewe ndo nimekumbuka kama Zuhura naye alikuwa ni miongoni mwa wanakijiji hichi. Leo hii unaniambia nimrudishe, namrudishaje?
Mwadadu, narudia tena. Nakupa siku 3.
Shemeji. Shemeji. Siku 3. Ausha kwa mtihani.
Ta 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 ta. Ah, si. Mambo magumu kweli. Aha! Alhaji Mwadadu.
Vipi bwana Selozi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Ah, kwema.
Na siku mbili tatu.
Mungu ni mwema kabisa.
Si Mwadadu.
Asalamu alaykum ndugu.
Ah. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi shehe wangu?
Ah, kheri.
Kwema lakini.
Ah, kwema kiasi.
Sijakuona na siku mbili au tatu hivi. Kijiweni hujatokea.
Mpaka jana tukaa najiuliza huyu bwana anaumwa. Hivi yenyewe nilikuwa naenda zangu hivi, nikitoka huku nipitie kwako hapo.
Bwana Solozi, sio kwema. Yaani ni ile kwema ya Kiswahili, lakini huo uwema wenyewe wala haupo.
Nini shida?
Hapa nilipo ninatui jikoni, muda wote nakatika mboga inachacha au inaharibika.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Matutu amekuja, amenipa siku hizi 3 nimrudishie mdogo wake Zuhura. Sasa mimi Zuhura namtoa wapi ili hali ameshakufa muda mrefu? Sijadhalilika?
Yaani bwana Mwadadu, nilivyokuona umenyong'onyea, umekuwa zofu ndugu yangu, nikajua labda unaumwa, labda umeshikwa na msiba. Unaniambia Matutu, kijana Matutu, Matutu kakutishia maisha, sijui mdogo wake. Matutu huyu kijana kutoka anatoka mjini anakuja huko anakutishia wewe maisha. Matutu
huyo huyo.
Nisikize nikwambie. Huyo bwana Matutu anaicheza ngoma haijui inachezajwe. Sio, umeelewa vizuri? Wala sikutie pressure huyu bwana Matutu. Asikusababisha huyu bwana Matutu akashindwa kufanya mambo yako. Hivi unanijua vizuri kwanza mimi?
Mimi nakufahamu ndio.
Unaweza kawa unanifahamu labda unaona labda unijui kiundani zaidi. Yule mzee nani huyu mzee wa hapa chini, mzee Mwajagu, si Mwajagu yule?
Ndio.
Mimi sikutaka maneno naye mengi. Ndio maana nikamlaza.
Solozi, nahitaji msaada wako wa hali na mali.
Sasa huyo Matutu unayemzungumzia wewe, niachie mimi. Sawa?
Sawa.
Asikukondesha sikuweke leo juu. Unaelewa eh? Niachie mimi. Sio kwa huyu kijana kutoka Dar es Salaam kuja huku akusababishia ukose kuwa na raha, yule mvaa cheni, yule mtoto yoyo, yule blazameni. Mimi kijiji nimeondoa wazee. Kijiji nimeondoa vigagula. Hivi unajua kwa nini mimi sehemu ninapopita watu wanaondoka? Kwa nini mimi sehemu ninapokaa watu hawakai? Sasa asikukondeshe. Sawa mzee mwenzangu, asikukondeshe. Anamtaka mdogo wake au anataka kumfuata mdogo wake? Unajua hapo sijakuelewa. Kuna mambo mawili ujue hapo.
Sio kama anataka kumfuata mdogo wake. Ameniambia anamtaka mdogo wake, amenipa siku 3 nimrudishe. Sasa hichi kitu ndo mimi kinanishangaza akilini, kinaninyima amani ya moyo.
Nisikize mzee Mwadadu.
Sili, silali, sinywi maji. Yaani muda wote nimekaa, yani na mizigo zaidi ya hii ambayo unaiona wewe kwa macho yako ya kawaida.
Sasa unajua mizigo mingine wewe umeipata wapi? Kichomkuta mdogo wake nacho kitamkuta hicho hicho.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa? Asikutishe.
Sawa.
Umeelewa eh? Afu tunajua sisi tufanye nini? Nini tena? Sheikh Mwadadu. Mwadadu. Mufti.
Muda umeshaenda sana. Wewe. Wewe. We ni nani aliyekuruhusu utoke nje? Mbona kunidhalilisha hapa mtaani kote hapa watu wajue? Eh? Kilicho kufanya utoke nje ni kitu gani?